Habari ya saizi, habari ya mchana, habari ya kazi, ndugu mtazamaji wangu wa channel ya Jiver Kasigara Kagoma. Kama ilivyo kawaida, naendelea kukutumia klipu za jengo hili ambalo tumelianzisha hapa mkoani Manyara, wilaya ya Mbulu na kata ya Haydom tunalijenga. Ni nyumba ya mtu binafsi ambayo ni kwa ajili ya makazi. Na kushukuru sana mtazamaji wangu kwa kuendelea kuangalia channel hii ya Jiver Kasigara Kagoma kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali na kuona namna kazi inavyokwenda kwa usanifu kabisa na ubora na kwa bei rahisi. Unaweza ukaona nyumba hii tunaijenga tangu foundation ni kwa gharama nafuu kabisa. Tunajaribu namna ya kubalance material kuanzia mbao na vitu vingine ambavyo unaweza ukaviona hapa. Kwa mfano tunatumia baadhi ya vitu, kwa mfano kama tunapokuwa tunafunga canopy, tunaweza tukafunga canopy, tukimaliza tunang'oa misumari ile ile misumari ndio tunanyoosha, tunaitumia kwenye canopy nyingine. Kwa hiyo ni tuna namna mbalimbali ya kubana matumizi ili gharama ya mteja wetu ipungue na kuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa namba ambazo tumekuwa tukiziposti kwenye klipu zetu, au ukaingia tu Google ukaandika ujenzi unaendelea, unaweza ukatupata. Tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Kahama Shinyanga hapa Kahama, lakini kwa sasa tuko kikazi, tupo Manyara, wilaya ya Mbulu, na hao ni wafanyakazi ambao tunafanya nao pamoja. Jengo hili siwezi kulijenga mimi peke yangu, nina watu ambao nafanya nao kazi, unaweza ukawaona wanaendelea na kazi, na sio kwamba labda wanafanya peke yao, tunafanya pamoja kwa ajili ya kupeana sapoti. Ni vijana ambao tunapeana support na tunafanya kazi pamoja kwa ushirikiano kabisa, na tumeamua kuungana ili tuweze kudhibiti ile hali ya baadhi ya mafundi ya kusumbua watu. Tumekuwa tukiona watu wanahangaika namna ya kupata mafundi bora na mafundi waaminifu. Tukaamua sisi tujikusanye mafundi waaminifu ili tuweze kufanya kazi pamoja, na tunafanya kazi kwa usanifu, kwa ubora na kwa ushirikiano kabisa bora. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa 0766555867. Unaweza ukatupata wakati wowote ule. Lakini pia tunawaomba radhi wale ambao wanaendelea kusubiri, maana ambao wako kwenye foreni waendelee kutusubiri. Tunafanya kazi moja moja, tukimaliza kazi moja tunarudi kwenye kazi nyingine, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ninyi ambao wateja wetu ambao mpo kwenye foreni, msikate tamaa, tutawafikia na tutawafanyia kazi. Asanteni sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili kusapoti kazi hii kusonga mbele. Tunapatikana muda wote, hata kama una maswali unaweza ukatuuliza, hata kama huhitaji kufanya kazi na sisi unaweza ukatuuliza maswali. Hayo yatakusaidia kujua namna gani unaweza ukafanya kazi zako za ujenzi au namna gani unaweza ukaandaa material. Kujua ni aina gani na ni kiasi gani cha material unahitaji, inakuwa ni rahisi kufanya ujenzi wako kwa usahihi. Na niwatoe hofu kwa watazamaji wetu kwamba labda mitandaoni ni matapeli. Hapana, kuna matapeli kila sehemu, kuna matapeli, lakini sisi tunafanya kazi kweli kweli. Tumeamua, tumeona kwamba mnaweza mkaungana watu mkifanya kazi kwa uaminifu mkapata wateja. Kwa hiyo tuliorganize, tukakaa pamoja, tukakubaliana, tukasema tuanzishe kikundi ambacho tutakuwa tunafanya kazi kwa uaminifu na bila usumbufu. Na tumefaulu, tunapata wateja, na ndio maana tunaendelea kutuma clip hizi ili tuendelee kupata wateja wengine. Wateja wengine ili tuongeze kipato. Basi tunawashukuru sana, asanteni na jioni njema. No, mchana mwema.